Wa uzio wa dampo jalala kuu lililopo Ngalawani. Pesa pokelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha tulipokea kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka, naona hapa mchapaji ameandika serikali kuu, lakini kwa ni halmashauri, zilizowekwa kwenye akaunti ya maendeleo ya kata uwanja wa ndege. Shughuli zilizofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulianza na vikao vya kamati ya maendeleo ya kata na kuridhiwa kutoa matangazo ya zabuni mbalimbali. Shughuli zingine zilizofanyika ni pamoja na kusafisha eneo la mradi, kufyatua nguzo kama tunavyoziona na kusimika nguzo na kufunga waya mesh. Shughuli hizi zilifanywa na gereza la mahabusu Mugumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zingine ilikuwa ni kununua vifaa vya madukani na viashiria. Mzabuni aliyoshinda kusambaza vifaa vya dukani, saruji, nondo, waya, kenchi, binding wire na misumari alikuwa ni Zakayo Hardware. Mzabuni wa kokoto, viashiria alishinda Kampango Group, lakini mchanga alishinda Zakayo Hardware. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zilianza mwezi wa tatu kwa fedha tengwa na kukamilika hatua ya awali ya nguzo 100 kwa umbali wa mita 300. Kazi hiyo itaendelea kwa awamu nyingine kadri fedha itakavyopatikana. Mchanganuo ni kama ifuatavyo. Pesa tolewa ni Tanzania shilingi milioni 15. Pesa tumika ni Tanzania shilingi milioni 13,681,000 tu. Pesa iliyobaki kwa sasa kwa ajili ya kumlipa fundi kwenye akaunti ya kata ni Tanzania shilingi milioni 1,319,000 tu. Deni la fundi waliofanya hii kazi yote ni Tanzania shilingi milioni 2,350,000 tu. Pungufu baada ya kuwa tumemlipa fundi milioni 1,319,000, upungufu tulionao kwa ajili ya gharama za fundi ni Tanzania shilingi milioni 131,000 tu. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna changamoto iliyotukabili kwenye kipindi cha utekelezaji wa mradi huu. Changamoto hiyo ni ufinyu wa bajeti uliosababisha uzio kutokamilika kwa wakati. Ufumbuzi wa changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 30 kwenye bajeti kwa ajili ya kukamilisha mradi wa uzio.
Na maeneo mengi yamekuwa na uchafuzi kwa sababu hamna madampo ya kuwekea taka. Lakini nishukuru kwamba hapa tumeweka dampo la taka. Lakini ambacho napenda kushauri ni kwamba kazi imefanyika nzuri na hata hii bajeti inaonekana imeenda vizuri, wameisimamia vizuri. Tatizo ni mpangilio wa dampo lenyewe sasa. Maana watu wanaonekana wanaanza kumwaga kuanzia mbele. Sasa baadaye watafunga ili dampo kwa mbele. Je, baadaye watamwaga wapi? Maana huku kutakuwa wazi, lakini eneo lingine hamna nani njia ya kupita kuja kumwaga. Kwa hiyo mimi nafikiri kata, kwa kuwa ninyi ndio bado mnasimamia, mweke usimamizi, mweke mtu ambaye atakaa hapa hapa, hata kama mtamlipa, kwamba gari ikipita aielekeze iende mpaka mwisho, ikifika mwisho imwage taka ili dampo libaki wazi.
Sawa sawa.
Na halmashauri nyingi madampo huwa ni changamoto sana, na niungane na wewe kuwashauri hawa halmashauri ya Serengeti, pamoja na hizo taka kuzisogeza huku, lakini pia kama wangeweka budget wakatafuta excavator wakachimba shimo hapa hivi, hata kama sio shimo refu la kustiri maji, maana yake ni kwamba hizo taka zinaenda mwishowe pakijaa unaweza ukazifunika afu ukazicompact afu ukaendelea kufanya dumping tena. Maana ukiweka hivyo pia hata kama ukianza hapa patajaa, pakishajaa utapeleka wapi? Na sasa hivi taka nyingi zinazalishwa sana kwenye miji. Hii si ni dampo kutoka mjini lote wilaya nzima wanamwaga hapa. Maana yake mwakilishi wa mkurugenzi. Sasa hii iko ndani ya wewe, na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Mnaweza mkapanga wakati haya magreda ma excavator wanalima barabara, mkaamua kuhaya hata siku moja, mkatumia si chini ya milioni 2, mkaleta hapa excavator ikatengeneza vizuri, kafanya kama kuchimba hivi kwa huku mbele, pawekwe pajae. Inaweza ikawasaidia kuendelea kulitunza hili dampo. Maeneo mengi ya miji madampo haya ni changamoto. Sasa nitumie nafasi hii, ndugu zangu wajumbe wa RT mkoa, kushukuru hii halmashauri ya Serengeti na wilaya yote kwa ujumla Ninajua tutakutana pale tuongee, lakini leo tumekuwa na miradi takribani mitano. Na niseme tu kwamba ndugu zangu, hii iwe chachu ya kutembelea miradi. Tunapopita hivyo, sio tunaenda kukosoa tu, kama ambavyo nimesema mwanzo. Kwanza kabisa tunaenda kuangalia kazi zinafanyikaje. Kama mnavyofahamu, serikali hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi sana za maendeleo. Kwa ni lazima sasa watu wanaosema piteni, kasemeeni, ni sisi hawa. Ameleta fedha nyingi. Tumepita pale mradi wa kwanza tumeona jengo la kituo cha afya, amini hospitali ya wilaya, mama na mtoto. Tutumie nafasi hiyo kuwapongeza kwa namna ambavyo mmefanya ile kazi, na kiukweli ushirikiano umekuwepo. Halmashauri tuwapongeze sana. Lakini pia fedha zimekuja nyingi sana. Endeleeni kusimamia na ushauri tulioutoa na ambao tutautoa baadaye na maelekezo, hebu muyazingatie. Lakini pia tumekuja kwenye ile shule ya sekondari. Yapo mapungufu tumeyaona, tutaongea baadaye, tutawashauri nini kifanyike. Maana tunapokuja kuzunguka kwenye hii miradi, tunalinganisha, tunakompare na miradi mingine. Mradi kama huo wilaya nyingine imefanyaje, halmashauri nyingine imefanyaje? Sisi tutalinganisha kwenye halmashauri zetu za mkoa wa Mara. Maana yake ni kwamba changamoto zote tulizonazo ni karibu zinafanana fanana. Huyu amefanya hivi, amefanya vizuri, wewe hujafanya vizuri, ni nini? Ili siku nyingine anapopata fedha hizo za serikali, basi asiweze aweze kufanya vizuri kwa kupitia kujifunza na wengine. Watu huwa wanajifunza na wengine. Hata hizi nguo tunazovaa, ukiona mwenzako amevaa nguo, sema nguo nzuri sana, mimi nitatafuta ninunue. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukikuta wengine, kwa mfano mimi nimefanya vizuri, unajifunza kwangu. Vipo vitu vya kujifunza, lakini pia tumepita kwenye ujenzi wa tenki la lita 10,000, mradi huo wa tatu. Mmefanya vizuri kutoka kwenye mapato ya ndani. Kiukweli tunawapongeza, na ndio moja ya maelekezo ya serikali kwamba fedha kutoka zile 40% lazima zifanye kazi na vitu vionekane. Mmespend almost milioni 8 kwa bajeti yenu. Kiukweli tunaona kazi pale ni nzuri. Lakini pia sana nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ya ambavyo alivyo introduce hii Royal Tour. Kwa kweli matokeo yake tumeona ni chanya. Wazungu watalii wamefurika kila kona. Hapo Serengeti kwa tunazunguka kila kona, unaona. Bahati nzuri hata leo tumeona mpaka na wengine wamepata pancha, magari yameforeign, uwanja umefurika. Kwa kweli tunamshukuru sana, tunampongeza kwa hatua ile. Watu wengi mwanzo hawakuelewa, hatukuelewa hii Royal Tour itakuwa na matokeo gani. Sasa tunayaona kwa macho, na hata ambaye haoni basi hata anasikia kwa masikio. Lazima tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, na ndio maana tumeona lazima tutumie nafasi hiyo kumuomba sana waziri mwenye dhamana, ikiwezekana atusaidie sana kwa uharaka huu uwanja ifikie 2025, basi hii ukitafasiri Royal Tour iwe ni pamoja na matokeo yake. Maana utauliza, utaambia Royal Tour mmepata faida gani? Kama Royal Tour tunaangalia tumepata viwanja kadhaa. Kuna kiwanja Serengeti kiko urefu kilomita 4, upana mita 800, na viwanja vya ndege zinatua pale kwa kwenda mbele. Hayo ni matokeo ya Royal Tour, tunayaona kivitendo na kwa hali. Kwa maana yake ni kwamba pia tumekuja kwenye hili dampo jamani, tumewashauri viongozi mko hapa wote, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa madiwani, lakini pia mkurugenzi na wataalamu mpo, endeleeni kushirikiana. Tunaomba tu haya ambayo tumewashauri kwamba hili dampo mlifanyie hivyo, iko siku mtakumbuka ushauri wetu kama hamtafanya. Tafuteni bajeti ya milioni 2 kwenye own source, mnaweza mkaleta grade, excavator ikachimba siku moja, ikatengeneza, ikasawazisha, lakini hayo ambayo mmemwaga kutoka kule juu mkayavuta, mkayasawazisha ili kusudi magari yote mwelekeze afisa mtendaji, hakikisha magari yanapokuja kumwaga taka yasogee mpaka huku. Mweke utaratibu.
Maana nakumbuka kwamba tumeanza asubuhi na huu sasa ni mradi wa tano. Tulianzia kule hospitali. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Nafikiri kwamba umeona kwamba namna gani ambavyo halmashauri yetu inajitahidi kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunasukuma maendeleo. Maanake lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba maendeleo yanawafikia wananchi. Huu mradi ambao umeuona hapa ambao ni wa Ngarawani, hii dampo la Ngarawani, hizo milioni 15 ambayo umesikia ni sehemu ya zile 40% ni mapato ya ndani.
Okay, mapato ya ndani.
Yes. Kwa hiyo hii ni own source. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika miradi ambayo umepitia ni baadhi tu, lakini nikuambie kwamba katika mwaka huu ambao umeishia Juni 2022 ni kwamba jumla ya shilingi milioni 400 kama na 94 hivi ambayo sawa na asilimia 73 tayari zimekwisha kwenda katika maeneo mbalimbali. Hiyo ni own source. Lakini pia katika vikundi nafikiri kwamba katika mwaka huu uliokuwa umeendelea, ukiacha ile revolving fund, kuna pesa kama milioni 139 ambayo sawa na asilimia 98 kwa lengo tuliokuwa tumeliweka kama halmashauri.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumejitahidi sana kuwa tunahakikisha kwamba tunapokuwa tunakusanya hizi fedha basi tunatekeleza kila ambacho tunapasa kuchangia kwa maana ya zile asilimia 10. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba katika kipindi chote hicho cha 2021 2022 tumepata fedha za miradi katika maeneo mbalimbali kama shilingi bilioni 8.4 ambazo zimeingia katika halmashauri yetu. Fedha hizo zimeingia katika maeneo ya elimu, afya kama jinsi ambavyo umeona, lakini katika miradi mingine mbalimbali ikiwa ni pamoja na madarasa, maabara na nini. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru sana Rais kwa namna ambavyo ameweza kutupa fedha hizo. Lakini nichukue nafasi hii kupitia ujumbe wako, lakini vile vile kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba aendelee kutukumbuka, kwa sababu kama jinsi unavyoelewa kwamba Serengeti na unavyoiona ni kwamba tuko pembezoni, lakini ukiangalia eneo kubwa vile vile liko hifadhini. Kwa hiyo mazingira yetu hayajakaa vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa na Rais anavyoendelea kutupa fedha ndio tunaendelea kuboresha maendeleo ya watu wetu. Kwa hiyo lakini zaidi ni kushukuru sana pamoja na ujumbe wako.
Tunashukuru sana kwa ujio wenu na kupanga kwamba Serengeti kiwe ndio kituo cha kutembelea kwa awamu hii. Tunashukuru sana kwa sababu kama alivyozungumza mwenyekiti, ukiangalia eneo kwa jicho hilo hilo unazoea, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini unapopata ya jicho la pili linakusahihisha na kukuelekeza vizuri. Tunashukuru sana kwa pongezi, lakini pia tunashukuru sana kwa maelekezo hayo, hasa ndio muhimu sana, na tutayafanyia kazi yote kadri mlivyotuelekeza, na mkija mara nyingine au hata mnaweza mkatuma ujumbe kuja kuona, maana pia ufuatiliaji ni muhimu, kuja kuona yale tuliyoagiza kama yamefanyiwa kazi. Tutajipanga na tutayafanyia kazi, na tunaomba tuwakaribishe tena kwa wakati mwingine. Wilaya yetu inaendelea kukua, mji wetu unaendelea kupanuka, maendeleo yanaendelea kwa kasi sana kama mlivyoona. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuikumbuka pia Serengeti na mambo mengine mengi yanayoendelea ambayo yako kwenye utekelezaji, kuunganishwa wilaya yetu na wilaya zingine kwa viwango vya lami na miradi mingi ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Kwa mwenyekiti, sisi tunakushukuru sana, na utakapokwenda kikao cha ALAT utupelekee salamu